Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anara aluqula binuri alqurani wa zala anha ghashaha, wassalatu wassalamu alatamani alakmalani ala khairi albariyati wa azkaha Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi jaana biquranin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha, faman sara ala hadihi wahtada bihudah sara fi nuri nahari idha jallaha, waman a'rada an hadihi watamada fi ghayyihi taha fi dhalami al-layl idha yaghshaha. Amma ba'd, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Al-aya. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-qail, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu fi yawmin mi'ata marra, rawahu Muslim. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na ziada mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tena wapenzi wa chaneli yetu tukufu Ibn Jazari TV Online, tunakumbushana juu ya mada anwani yake isemayo turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotutaka Mwenyezi Mungu turejee kila muda. Na kwa nini tumeileta mada hii? Tumeileta mada hii kwa sababu kwanza, mbeleni kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vyema tukaanza kujiweka sawa na tukakaa sawa katika yale ambayo tunayaendea kila siku, ili Mwenyezi Mungu akitujalia kukutana nao, basi tuwe angalau tumesharejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutubie, na toba ni wajibu. Toba ni wajibu. At-taubatu wajibatun min kulli dhambi, toba ni wajibu katika kila dhambi uliyoifanya. Bimaana yeyote atakayefanya dhambi, na kama binadamu ana makosa ya hapa na pale, lazima kosa ukilijua, umekumbushwa au umefahamu mwenyewe, ni wajibu kwako wewe kutubia kwa Mwenyezi Mungu katika lile kosa. Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Tayari tunamwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni Mola wetu, tunamwamini Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake wa kuabudiwa na kuomba msamaha katika kila kosa. Akasema tubu ila Allah, enyi waumini tubieni kwa Mwenyezi Mungu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub, na amri inapaswa iwajibike kufanyika amri hiyo. Bimaana tutubie kwa Mwenyezi Mungu na kurujia kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Maana yake tuache yale ambayo tukiliyafanya ambayo yanaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa sawa sawa. Na hapa Mwenyezi Mungu ametilia mkazo kwa sababu imekuja mafuulu mutlaq baada ya tubu ni fi'lu amri, halafu huku ikaja taubatan, na vile vile karudia hilo neno, bimaana ni mafuulu mutlaq. Na ikija mafuulu mutlaq ina kazi kubwa zaidi ya moja mpaka mbili mpaka tatu, lakini moja ya kazi zake mafuulu mutlaq maana yake ni at-akid, bimaana kusisitiza jambo lifanyika kwa uhakika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka tutubie, tusibakie na madhambi yetu. Tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, tena toba iliyokuwa ya sawasawa, bimaana rujuan la tauduna fiha abada, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, msirejee kufanya makosa yale mliyoyafanya milele. Na hiyo ndiyo moja ya nguzo kubwa ya toba, kwa sababu waqala ulama, wanawachuoni wanatuambia at-taubatu wajibatun min kulli dhambi, toba ni wajibu kwa kila kosa ulilofanya. Fa in kanat al-ma'siyatu baina Allahi, baina al-'abdi wa baina Allahi ta'ala, ikiwa makosa hayo ni kati ya mja na Mwenyezi Mungu, wala tataallaqu bihaqqi adami, Na haifungamani na haki za binadamu au za watu kimatendeano. Anasema fashurutuha thalatha, masharti ya toba ile ikubaliwe lazima ukubaliane kufuata masharti matatu. Sharti la kwanza, an yaqli'a anil ma'siya, kwanza uache maasi ulikiyafanya. Kama mtu alikuwa kazi yake yeye ni kutokuswali, basi akome kuanzia hapo kutokuswali. Kama mtu alikuwa kazi yake ni kusengenya wenzake, basi kuanzia hapo akome kusengenya wenzake. Alikuwa akidhulumu wenzake na haluma ilama ilama, mpaka katika lolote alikilifanya kwa ajili ya dhulma, kwa ajili ya kosa, basi asifanye, akome. An yaqli'a anil ma'siya, ajivue na maasiya. Lakini toba ya pili anasema an yandama ala fi'liha, na ajutie mtu kwa nini aliyafanya makosa yale na hali ya kuwa anajua. Mtu ajutie kwa nini alifanya kosa, kwa nini alimuasi Mwenyezi Mungu. Mtu ajutie kwa makosa na si kujisifia. Mtu hatakiwi yeye ajisifie kwa makosa aliyoyafanya, kwa sababu ni dhambi kubwa. Mtu kujisifia na kutangaza madhambi ni dhambi kubwa. Kwa hiyo mtu ajutie katika yale aliyofanya. Lakini ya tatu akasema an yazima alla yauda ilaiha abada, na azimie kwamba yeye hatorejea tena makosa aliyofanya. Miongoni mwa nguzo za toba hizo tatu, akizitekeleza mtu na akazifanya vizuri, basi toba yake itakubalika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu tulivyoelekezwa na wanachuoni wetu.
Ibn Jazar